Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu wa Taifa la Tanzania, ameweza kutoa salamu za pole kwa aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham Dida Shaibu. Hatimaye imeweza kumfikia na ameweza kutoa salamu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki, mashabiki kwa ujumla, ambao pia wameweza kukumbwa na hisia nzito, hisia kali kwa aliyekuwa mtangazaji. Inauma, inasikitisha, lakini kila mmoja imekuwa ni simanzi na majonzi, tanzia kwa taifa, pigo kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu tunajua ubora, uwezo, na kwa kutumia kipindi alichokuwa anafanya ndani ya Wasafi alikuwa akizungumza na akiacha pia alama tofauti tofauti, na kwa kipindi chake ambacho kinawalenga sana wanafamilia, wana uswazi, lakini pia na alikuwa akilenga sana katika maisha ya mahusiano ya mapenzi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuweza kupata watu ambao pia walikuwa wako makini sana kuweza kusikiliza ama pia kuweza kupata kile alichokuwa nakihitaji kwa ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wanapata ujumbe kwa kupitia kipindi chake cha Mashamsham ambacho kilikuwa kinaongozwa na Idris Kitala, lakini pia na Juma Lokole ambao pia walikuwa wanakamilisha kipindi cha Mashamsham. Hivyo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezidi kumwombea rehma, lakini pia na hata kwa wale wote ambao kwa sasa hivi wapo kwenye huzuni, majonzi tele ambao mpaka sasa hivi yanawafanya waweze kuwa katika changamoto nzito sana. So ni swala ambalo mpaka sasa hivi linawafanya watu wengi sana waweze kupokea na wakubali kabisa kwamba yani ni swala ambalo binadamu yeyote linaweza likamtokea kwa wakati wote. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.